Mpigie Yesu makofi makubwa kama unanielewa. Sema amina ya kutosha. Sasa mwaka huu, mwaka jana ulikuwa wa kupanuka na kuenea. Mwaka huu wa kumiliki na kutawala. Sema amen. Mwaka jana, haleluya. Piga Yesu makofi makubwa. Mpaka mzee Mangia ameenea mpaka Kibaigwa. Halafu sasa ameenda moja kwa moja. Amepanuka mzee Mangia mpaka Kibaigwa. Halafu ametuaga. Mwambie bwana, akipanuka asisahau nyumbani. Bali amepanukia kutokea hapa. Mpo hapa hapa. Haya. Sasa mwambie huyu mzee tunamngoja, maana zamu zake haonekani. Kwenye zamu amepanukia huko moja kwa moja. Kupanuka na kuenea. Kwa kweli kuna watu ambao walishika hiyo, na mmoja wapo ni mzee Mangia na mke wake. Walishika hiyo na wamepanuka. Sema amen. Tulipokuwa na mkesha, kuna watu walikuja kushuhudia hapa wengi sana. Hata daktari alisema na yeye amepata magari. Kwa hajawahi kumiliki gari, sasa hivi ana gari mbili. Na gari zingine kutoka Gairo Dodoma, Gairo Dodoma. Yuko hapa hapa kanisani mshirika. Lakini ana gari napiga ruti Gairo Dodoma, Gairo Dodoma, hela inaingia. Ana gari nyingine. Yuko hapa hapa. Ulikuwa mwaka wa kupanuka na kuenea. Mwaka huu ni mwaka wa kumiliki sasa. Lakini sema amen. Nasikia amen ya watu wachache. Sema amen ya kutosha. Lakini mwaka huu ni mwaka wenye changamoto. Nataka hiyo ushike. Una changamoto. Kwa hiyo sasa katika kuvuka na kwenda kumiliki, jana tuliangalia mambo matatu, kwamba ili uvuke lazima uhakikishe chombo chako umembeba Yesu vile vile alivyo. Sitasoma maandiko kwa sababu niliyasoma jana. Waliokuja jana basi wanayo maandiko watakupa. Lakini ili kwamba watu hawa wavuke ng'ambo, wavuke salama ng'ambo, namba moja, hakikisha umempakia Yesu, umemchukua Yesu kwenye moyo wako vile vile alivyo, yaani usimpunguze. Hakikisha una Yesu kikamilifu. Nasikia amen ya watu wachache. Nasikia amen ya watu wachache, ndugu zangu. Hebu sema kumchukua Yesu vile vile alivyo. Unafikiri walipokuwa wanazungumza vile vile alivyo walikuwa na maana gani? Sio wangesema tu walimchukua Yesu. Sio wangesema tu kwenye Biblia kwamba walimchukua Yesu kwenye Biblia. Lakini waliposema walimchukua vile vile alivyo katika chombo, walikuwa wanataka kutupa funzo sisi kwamba usiseme tu una Yesu, hakikisha unaye kikamilifu. Sema amen. Ili tuvuke changamoto itakayokuwepo katika mwaka unaoanza kuanzia sasa, na tuvuke salama mpaka mwaka 2026, uwe na Yesu vile vile alivyo.
Piga kelele, sema amen. Pugie mkono kama umenielewa, mtumishi wa Bwana. Sema amen. Ng'ang'ana kuwa na Yesu, hakikisha una Yesu. Hakikisha una Yesu kikamilifu. Hakikisha kwa namna yoyote una Yesu kikamilifu. Utavuka mwaka huu salama. Sema amen. Hata mawimbi yakipiga namna gani, utavuka salama. Sema amen. Lakini namba mbili, ili uvuke ng'ambo ya pili, lazima uwe na upako, upakwe mafuta. Eliya na Elisha walipokuwa wanavuka mto Jordan, maandiko yanasema Eliya akatoa vazi lake akapiga maji, maji akagawanyika, akavuka ng'ambo ya pili. Huwezi kuvuka kama hauna upako, hauna mafuta, kama umekauka. Sema amen. Ndugu zangu, semeni amen watumishi wa Bwana. Huwezi kuvuka ng'ambo ya pili kama umekauka. Hakikisha umepakwa mafuta la Bwana. Hakikisha una nguvu za Mungu. Nasikia amen ya watu wachache. Mshike mkono mwenzako, mwambie hakikisha una nguvu za Mungu. Haleluya. Na Biblia inasema upako unavunja nira. Kila nira, kila vikwazo, kila vipingamizi vitakwenda kuvunjika mwaka huu. Nasikia amen ya watu wachache. Sema amina ya kutosha. Haleluya. Kila kipingamizi, kikwazo kwenye biashara yako, kikwazo kwenye kazi yako, kikwazo kwenye familia yako, kikwazo kwenye maendeleo yako, hayo mafuta yatakuvusha, yatavunja nira na utamiliki na utatawala na utamiliki. Nasikia amen ya watu wachache hapo. Piga Yesu makofi la vigelegele na shangwe. Wangapi wataka kubaki hapo hapo alipo? Wangapi wataka kubaki hapo hapo alipo? Maisha yake yabaki hapo hapo alipo. Wangapi wataka wasogee? Wasogee. Kusogea. Sema amen. Sasa huwezi kusogea ndugu yangu. Sehemu moja Biblia Yesu anasema hivi, huwezi kuviteka vitu vya mwenye nyumba mpaka uwe na nini? Mpaka uwe na nini? Uwe na nguvu ya kumfunga yule mwenye nyumba, ndipo fanye nini? Uviteke vitu vyake. Sijui useme huo kama tunauelewa. Yesu alisema huwezi kuviteka vitu vya mwenye nyumba. Sasa hivi mwenye nyumba ya dunia hii ni nani? Eh? Bora hatusemi mwenye nyumba ya dunia hii ni nani? Shetani. Biblia inasema shetani ni mungu wa nini? Wa dunia hii. Na ndio alimwambia Yesu, alimwambia hivi, vitu vyote hivi viko chini yangu, na mimi humpa yoyote nimpendaye. Fanya nini? Shuka tu nisujudie, halafu nikupatie. Kwa hiyo huyo mwenye nyumba ambaye ni shetani, ambaye kwa kweli hata nyumba yenyewe sio ya kwake, ila amejimilikisha. Sisi tuko pamoja hapo. Amejimilikisha nyumba hii, amejiweka hapo, lakini mali hii ya dunia, Biblia inasema kwamba Mungu anasema fedha na dhahabu ni mali yangu, lakini kuna jamaa limejimilikisha. Sasa Yesu anasema hivi, Wakati alipofukuza pepo Beelzebuli, toka, akasema pepo hawezi kumtoa pepo mwenzie isipokuwa likitoa pepo kwa kidole cha Mungu, maana yake kwa Roho Mtakatifu, ufalme wa Mungu umewajia. Sema amen. Maana yake ni kwamba mafuta ya Roho Mtakatifu juu ya Yesu Kristo yalimwezesha kumng'oa pepo. Nasikia amen ya watu wachache hapa. Nasikia amen ya watu wachache hapa. Sasa mwaka huu kwa nguvu ya mafuta utavuka ng'ambo ukiwa umepokea mafuta, na mafuta yataongezeka kwako, itakuwa double anointing, kiasi cha kung'oa kila utendaji wa kishetani katika maeneo ambayo shetani alikaa, alisimamia. Nasikia amen ya watu wachache, watumishi wa Mungu. Pia kelele, sema amen. Narudia, lazima Mungu afanye kitu kwa ajili ya maisha yako. Lazima Mungu afanye kitu katika kazi yako, katika biashara yako, katika uchumi wako, katika kipato chako na katika maendeleo yako yote kwa pamoja. Sema amina, watumishi wa Bwana. Lakini uwe na mafuta double. Mshike mkono mwenzako mwambie, hakikisha unavuka ng'ambo ukiwa una mafuta. Haleluya. Lakini la mwisho, alafu sasa ndio niseme haya ambayo nataka kuyasema, alafu tumalize. La mwisho ambayo tuliangalia jana, lakini kwa sababu kwa haraka haraka na watu wanaweza kuwa hawakunasa vizuri, kwamba wana wa Israeli walivuka Jordan, makuhani walikuwa wamebeba sanduku, na walipofika kwenye mto Jordan wakiwa wamebeba sanduku, alipoyakanyaga yale maji ya mto Jordan, maji yakatindika. Alafu taifa zima la wana wa Israeli likavuka. Wale wa makuhani wakiwa wamebeba sanduku lao wamesimama katikati ya mto na sanduku la Bwana, maji yalitindika, wakavuka. Lile sanduku, ndani ya sanduku kulikuwa na mbao mbili za amri 10, na kulikuwa na kopo la mana, na kulikuwa na fimbo ya Musa iliyochipuka. Zile mbao mbili zinawakilisha neno la Mungu, na kopo la mana inahakikisha neno la Mungu. Sema amen. Sema amen, watumishi wa Bwana. Utavuka mwaka huu ukiwa na neno. Mpigie tena Yesu makofi makubwa kabisa. Haleluya. Sasa nimalizie tu maneno haya kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 20. Mstari wa 21 na 22. Nifuatishe maneno haya nyuma yangu, sema: mfalme wa Israeli akatoka akawapiga farasi na magari, akawapiga Washami pigo kubwa. Na yule nabii akamjia mfalme wa Israeli akamwambia, enenda ukusanye nguvu zako, ujue na kuangalia ufanyavyo, kwa maana mwakani mfalme wa Shamu atakuja juu yako. Sema amen. Wangapi mwaka uliopita wamebarikiwa sana? Wangapi wamefunguliwa? Wangapi wana ushuhuda? Haya, piga kelele, sema amen.
Ukiona umefanikiwa sana mwaka jana, adui asiyependa maendeleo yako alipigwa sana mwaka jana. Nimesikia amen ya watu wachache. Ni sawa. Ukiona umejenga mwaka jana, umepata kiwanja mwaka jana, adui alipigwa sana mpaka akaachia na wewe ukafanikiwa katika eneo hilo. Sema amina, tuisho Bwana. Ukiona kuna binti yangu hapa ameshuhudia kwamba sijanywa dawa tangu Januari mpaka Disemba, sio kwamba shetani alienda likizo, lakini alipigwa sana na wewe ukapita salama. Sema amen. Nasikia amen ya watu wachache. Nasikia amen ya watu wachache hapa. Unajua shetani anatamani wote sisi tungekuwa maskini kabisa. Shetani anatamani wote sisi tungekuwa wagonjwa tumelazwa hospitali kila siku. Shetani anatamani wote sisi tungekuwa tumeharibikiwa. Lakini Mungu amesimama upande wetu, ametutetea na tuko salama mpaka sasa. Piga kelele sema amina tumisha Bwana. Piga kelele sema amina. Na walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wa adui yetu. Na kuna vita ambavyo vimepigwana katika ulimwengu wa roho ambavyo wewe hujaviona kwa macho hivi. Wewe unatembea tu huko salama huku, kumbe kuna majamaa yanajifyonza huko. Yamejaribu kupambana na wewe, yameshindwa. Kuna sehemu tu fulani kwenye Biblia, nakumbuka kitabu cha Ayubu. Nataka tumalizie hapo. Kwenye kitabu cha Ayubu, shetani alienda kwa Mungu, akamwambia Mungu, akamwona shetani ametokezea. Mungu akamwambia shetani, umetoka wapi? Akasema, natoka kuzunguka huko na huko wapi duniani. Akasema, umemwona mtumishi wangu Ayubu, jinsi alivyo mkamilifu, mcha Mungu, anaepukana na uovu na mkamilifu. Akasema, wapi? Si kwa sababu wewe Mungu umebariki maisha yake. Sema, Bwana amebariki maisha yangu. Halafu akamwambia la pili, halafu na mali yake umeilinda. Maana yake Ayubu yuko salama kwa sababu Mungu amelinda mali ya Ayubu. Nasikia amen watu wachache hapo. Shetani akijaribu kupita kwa Ayubu anakuta kuna ulinzi wa Bwana. Nasikia amen watu wachache hapo. Sijasikia amina ya kutosha hapo. Sijasikia amina ya kutosha hapo. Kila anapojaribu kupita namna hiyo anakuta kuna majeshi ya malaika wa Bwana wanalinda, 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 wanalinda. Haleluya! Woo! Wapendwa, ukiona biashara yako inakuwa na stawi, yuko anayelinda biashara yako. Analinda biashara yako. Sema amen. Chuma ulete wakija wanakuta kuna jeshi la malaika yenye mapanga, hawawezi kuchukua mali zako. Sijasikia amina watu. Sema amen. Kuna watu wana uchungu na ndoa yako, watamani ingekufa leo, lakini wanakuta unaendelea hivi na mke wako, mnafurahi tu pamoja na mke wako. Yuko Bwana analinda hiyo ndoa. Nasikia amen watu wachache. Mungu akamwambia shetani, shetani akamwambia Mungu, kwa sababu unamlinda, akasema kama unabisha niachie kidogo tu uone. Mungu alipomwambia haya na kuachia ukashughulike na vitu vyake, ila usishughulike na yeye mwenyewe. Hey. Alipomwachia nafasi kwa muda mfupi mno, shetani aliharibu mali ya Ayubu yote. Alimaliza ng'ombe zake zote. Akachukua Waseba wakaja wakachukua ng'ombe zote. Akachukua moto ukashuka, walisema kutoka mbinguni. Watu walifikiri moto wa Mungu, kumbe ni moto wa shetani, ukateketeza wanyama wote. Ukaja upepo kutoka mashariki, watu wakafikiri ni upepo tu kutoka mashariki, kumbe ni pepo limeshukuja likapiga nyumba, watoto wote wakafa pale pale.
Vyote vikafa kwa wakati mmoja tu. Nakwambia hivi, Mungu akiondoa mkono wake kwako kwa sekunde moja hauko salama. Sijui kama unanielewa. Kwa sekunde moja Mungu akitoa mkono wake hauko salama. Shetani yuko hivi, lakini anakuta kuna ulinzi wa Mungu. Mwaka jana umeona umepiga hatua kwenda mbele, unaona umeenea, kwa sababu yuko Bwana ambaye anamsogeza shetani, anamsogeza huko, anamsogeza huko, halafu wewe unamtawala. Sema amina, sema amina. Nasikia amina watu wachache hapa. Sasa usishangilie tu ushindi wa mwaka jana. Maandiko yanasema angalia unavyofanya, kwa sababu yule adui aliyeshindwa mwaka jana amejipanga, amejipanga. Sema amen. Amejipanga, sema amejipanga mwaka huu. Haleluya. Kwa hiyo mwanzoni mwa mwaka ukisoma kitabu cha Samueli wa pili sura ile ya 11 mstari wa kwanza. Nataka tusome tu pale tena. Samueli wa pili sura ya 11. Samueli wa pili sura ya 11. Samueli wa pili sura ya 11. Nataka usome nyuma yangu, sema hata ikawa mwanzo wa mwaka mpya, wakati watokapo wafalme kwenda vitani, Daudi akampeleka Yoabu na watumishi wake pamoja naye na Israeli wote, wakaangamiza wana wa Amoni, wakausuru Raba. Lakini Daudi mwenyewe akakaa Yerusalemu. Nasikia Biblia inasema kila mwanzo wa mwaka wafalme huwa wanaenda vitani. Na sisi ni wafalme. Na sisi ni wafalme. Nasikia amen watu wachache. Wafalme nipungie mkono, wafalme wapungie mkono. Sema amen. Mwanzo wa mwaka wanafanya nini? Wanaenda vitani, wanajipanga kuhakikisha kona zote za nchi ziko salama. Wanapambana, wanapigana kila mwanzo wa mwaka. Huu ni utaratibu. Na ndio maana tumekubaliana mwisho wa mwaka tumekuwa na maombi ya kumshukuru Mungu. Lakini maombi ya siku 20 ya mwanzo wa mwaka ni maombi ya mapambano na kuandaa mipaka yetu iwe salama kwa mwaka mzima. Kwamba Bwana ukalinde maisha yangu, Bwana ukalinde kazi yangu, Bwana ukalinde watoto wangu, Bwana ukalinde biashara yangu, Bwana ukalinde familia yangu, Bwana ukalinde mwaka mzima. Tunaweka akiba ya maombi ya mwaka mzima. Sema amina. Mshike mkono mwenzako, mwambie kwamba adui yuko vitani. Usisherehekee mwisho wa mwaka na mwanzo wa mwaka, ingia vitani. Umeona? Sasa unaona kilicho mkosti Daudi. Daudi alisherehekea, alipata ushindi sana mwaka uliopita. Alifurahi, alishinda na nini, akamshinda, akafanya nini, akapewa na utawala, akaanza kumiliki. Mwaka uliopita alikuwa na mambo mengi ya kushuhudia. Kuna watu hapa walikuwa wanatoa ushuhuda, Mungu amefanya hivi, Mungu amefanya hivi. Shetani sio kwamba hasikilizi, anasikiliza. Daudi naye akapata ushindi. Sasa alipopata ushindi, maandiko yanasema akawa anasherehekea. Akawaambia, ninyi wengine nendeni vitani, mimi niko kwenye sherehe. Haleluya. Wakati yuko kwenye sherehe, adui halali.
Akamfanya Daudi akaanguka dhambi, akamuua mtumishi wake. Na nilipokuwa nafuatilia kwa karibu zaidi, yule alikuwa bodyguard wake, kwa sababu ile nyumba ambayo yule askari alikuwa anakaa ilikuwa pembezoni mwa nyumba ya Daudi. Nyumba ya Daudi ilikuwa ya ghorofa na nyumba ya mtumishi wake ilikuwa hapo pembeni yake. Kwa hiyo macho yake yalipopiga kwenye ua wa Daudi, akuta mke wa askari wake anaoga. Maana ilikuwa hapo pembeni. Na huwezi kuweka nyumba askari pembeni hapa kabisa kama sio bodyguard wako. Sema amen. Kwa hiyo alikuwa bodyguard wake, alikuwa mlinzi wake wa karibu. Halafu sasa akamtuma kwenda vitani, yeye akabaki. Na adui sasa akatumia hiyo nafasi, akamfanya Daudi akaingia tamaa, akamchukua mke wa mtumishi wake, akampa mimba. Na alipogundua na mimba, akamuua mtumishi wake. Alipomuua mtumishi wake, angalia madhara aliyoyapata Daudi, makubwa ya kutisha. Sababu siku anakuja kutubu Daudi mbele ya nabii Nathan, anatubu dhambi, akasikia akaambiwa hivi, pamoja na kwamba umetubu lakini umenifedhehesha. Kwa sababu hiyo mtoto atakayezaliwa hataishi, atakufa. La kwanza. Lakini la pili, haleluya, kwa kuwa umemwaga damu, umemwaga damu, umemwaga damu, nyumba yako itakuwa yenye damu. Watoto wako watachinjana kwenye nyumba yako. Lakini la tatu, umefanya uzinzi. Unaona? Umefanya uzinzi, umefanya uzinzi kwa siri. Mimi nitaruhusu mtu aingie kwa wake zako mchana mbele ya Israeli yote. Kesi ya tatu, adhabu ya tatu. Adhabu ya nne, ufalme wako utaingia kwenye msukosuko. Na Daudi alikimbia kwa miguu kutoka kwenye ikulu na anayemfukuza mtoto wake. Ndugu zangu, mwaka ujao una msukosuko, mwaka huu ambao tumeingia sasa hivi. Sema amen. Nasikia amen ya watu wachache hapa. Pia kelele, sema amina ya kutosha. Haleluya. Mwaka huu una misukosuko mingi. Usipopigana vita mapema, ukasimama na Mungu na Mungu akawa upande wako, utaingia kwenye madhara ambayo hukuwahi kuyafikiri katika maisha yako. Na kushauri, siku hizi 20 zilizobaki zitumie vizuri. Chukua wakati mzuri wa kuja kuomba hapa. Nasikia amen watu wachache. Yaani nakuomba ndugu yangu sana ulioko hapa, nakupenda. Na mimi nafahamu. Mtu mmoja tu jana amenipigia simu. Kanipigia simu tu jana. Madhara tu ya kuzembea kitu kidogo. Kanipigia simu jana, sio mshirika wangu, mshirika wa mtu mmoja tena mkubwa. Aliamua ajenge apartment hapo Dar es Salaam. Ameamua kujenga apartment hapo Dar es Salaam, na hizo apartment alijenga karibu na chuo ili kwamba apate watu wa kuja kukodi. Wanapokuja wanachuo, wanakuja wengine na wake zao na nini, wanakodi kwenye hizo apartment ambazo ziko karibu na eneo la chuo. Alikuwa na pesa ambayo alikuwa ameitolea zaka, alafu akaanza kujenga. Ilipopungua ile pesa, wakaamua kuuza viwanja vyao. Wakauza viwanja, wakauza viwanja, wakapata hela. Walipopata ile hela, wakaona tukitoa zaka kwenye hii hela itapungua kukamilisha ujenzi. Unaona? Kwa sasa cha kufanya tutumie na hii zaka kujenga, halafu baadaye sasa tukishapata wapangaji tutairudisha zaka. Unaona sasa?
Sasa wakajenga kwa kutumia na ile zaka. Walipojenga wamemaliza, hawakupata mpangaji hata mmoja. Wapangaji wamepanga nyumba za majirani zao zimejaa, ya kwao hata mpangaji hata mmoja. Sasa akatafuta kwenye simu jana, akasema najua dhambi yangu, lakini naogopa kuongea na mchungaji wangu, kwa sababu nikiongea na mchungaji wangu yatakuwa ndio mahubiri kanisani. Naomba uniombee sala ya toba. Nikamwambia sasa mimi sio mchungaji wako. Nenda tu kaombe. Anasema yaani ni kazi kubwa kweli, siwezi, lakini niombee wewe sala ya toba, wewe mshauri mkuu, Mungu atakusikia. Unaona gharama? Kuna vitu ambavyo unaweza kuzembea kidogo, lakini vikakugharimu sana. Niwasihi sana ndugu zangu, hakikisha uje kuomba. Chukua muda wa maombi na usiahirishe, na usiseme kwamba nitapata wakati mwingine. Hautapata wakati mwingine wa kukaa pamoja kwa namna hii na mwanzo wa mwaka kama huu, wakuja nyumbani mwa Mungu tukaomba pamoja, tukamlilia Mungu pamoja. Naomba tusimame.